Mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mambo yamebadilika, ndipo akaachilia ile tena nguvu ya maombi uweze kurejesha hali ya mvua. Biblia inasema nabii wa Bwana akaingia kwenye maombi, akainua mikono yake akiomba juu ya habari ya ule nchi. Biblia inasema akamtuma mtu mmoja aende akaangalie katikati ya mlima, atazame kama kuna dalili yoyote anayoiona inayoashiria mvua kunyesha. Akarudi nyumbani, anasema ni anga lililotakata, wala hakuna wingu wala hakuna kinachoendelea. Biblia inasema akarudi jamaa tena akautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya kutafuta marejesho za mvua iendelee kunyesha tena. Nataka nikwambie hakuna jambo linaloweza kufungwa na likawekwa kwa njia nyingine isipokuwa ya watu kuomba. Watu wa Mungu anasema kama nilivyoona hakuna habari mpya iliyotokea. Biblia inasema akarejesha taarifa na nabii wa Bwana akaendelea kuomba. Wakati huo taifa liko hali mbaya, watu wanatetemeka, watu hawana mwelekeo. Biblia inasema nabii wa Bwana akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, sikia, nahitaji mvua uweze kurejesha watu wako sasa, maana sai wamejuta na wametubu juu ya dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Alipomchomoa yule mtu wa kwangu mwingine akaenda, Biblia inasema alipofika pale mlimani, natazama nchi za mbali, nchi ya mbali, natazama kwa umbali, anaona kawingu ni kama kiganja cha mkono. Anasema akarudi kutoa taarifa, asema nabii wa Bwana, nimeona wingu kama mkono. Asema hiyo ni ishara. Akaondoka akamtafuta Ahabu, asema sasa andaa mazingira, waambie watu andae mazingira, maana mvua sasa inakuja na kuweka mazingira sawasawa, maana mvua inakuja si ya kawaida, imekuja kwa ajili ya kuhakikisha ardhi inarudi mahali pake na kila kitu kinakaa kwenye mstari. Nataka nikwambie maombi ndio ufunguo wa shida tulizonazo. Maombi ndio ufunguo wa maisha yako yaliyo mbele yako. Unaposimama kwa Bwana yote yanawezekana. Haijalishi nini kinasumbua sasa, lakini habari linalokusumbua ili liendelee linahitaji maombi, ili piga hatua linahitaji kuomba kwako, na unapoomba amini kwa Yesu inawezekana, amini kwa Kristo inawezekana. Simama mahali ulipo, mahali ulipo. Wakati unasimama mahali ulipo, nataka nikwambie kwa Yesu inawezekana, kwa Yesu inawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana katikati yetu. Tunaposimama kwa Yesu yote yanawezekana.
Kama kuna vitu natamani tuombe pamoja, utakuja hapa mbele. Kama unapambana na unaona dira, unaweza kusimama mahali ulipo. Yuko Mungu anayeweza. Nini kimeisha ndani yako? Wengine wamepoteza direction hata kuomba, hata hivi sasa wanalala bila kuomba. Wengine Biblia wameisahau, haisomeki tena. Wengine kila kitu kimevurugika, mambo yamepigwa tena. Haleluya! Wakati ambao tunaenda kuomba, Mungu aliye hai kuja afanye kitu kwako. Mungu ataachilia nguvu juu ya maisha. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu.
Ndani yako ukiwa na imani, ndani yako ukiwa na imani, mwamini Mungu yeye anaweza. Weka mikono yako, wote kwa sauti kwa pamoja, sema: Ee Yesu uliye hai, ewe Yesu uliye hai, tuko hapa tunakuita, onekana juu ya maisha yangu.
Unapoinua sauti yako maanisha wanyonge wote huwa hawapati mpenyo.
Sema: Ee Yesu uliye hai, achilia neema juu yangu leo, achilia neema yako juu ya mchana huu. Ewe Kristo, maisha yangu yanakuhitaji wewe, maisha yangu yanakutegemea wewe. Wewe ndio Baba kwenye safari hii. Neno lako ni ushindi wangu, Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Nakuita wa Yesu, nakuita wa Mfalme, nakuita wa Kristo, nakuita wa Bwana, unisaidie maisha yangu, unisaidie maisha yangu.
Nakuita wewe. Nakuita ewe Mfalme. Nakuita ewe Kuita ewe Bwana. Nisaidie maisha yangu.
Kila roho inayotabisha maisha yangu mahali nilipo, kila roho inayotabisha safari niliyonayo, kwa jina la Yesu naivunjavunja ya mashambulizi inayonifuatilia, roho ya uharibifu inayonifuatilia, roho ya kishetani inayonifuatilia, vifungo vyote vinavyonifuatilia tangu sasa, haijalishi majina walionikamata, masaa walionikamatia, miaka walionikamatia, kwa damu ya Yesu hivi sasa, kwa damu ya Yesu inapigua kila anga, wafalme za giza, wafalme zote za kishetani katika ulimwengu ambazo zimesimama kunitesa, ili kunikwamisha, ili kunizuia kuendeleza bidii yangu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho inayotabisha yangu mahali nilipo. Kila roho inayotabisha safari niliyo nayo. Kwa jina la Yesu. Naivunjavunja. Na mashambulizi inayonifuatilia. Roho ya uharibifu inayonifuatilia. Haijalishi. Hivi sasa. Damu ya Yesu. Kila anga. Falme za giza. Falme zote za kishetani katika ulimwengu wa roho ambazo zimesimama ili kunitesa, ili kunikwamisha, ili kunizuia
Tangu sasa, kila mitego walionitegea watesi wangu, toka, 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 kila mitego walionitegea tangu sasa, kila vibanda vinavyoinua sauti zao kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu, wanaoinua hali yangu wasimame sasa kwa damu ya Yesu, kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya walionishindia wakumbukie wenyewe kwa damu ya Yesu.
Tangu sasa.
Tangu sasa, achia, toka, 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 roho ya mabaya iniachie, mateso yote, maumivu yote, vifungo vyote kwa jina la Yesu. Kila roho ndani yangu, ndani ya familia yangu, ilifunga kwa jina la Yesu, stawi, ili nisiendelee mbele, ili nisifanikiwe kwa damu ya Yesu. Tangu sasa ninaamuru mateso yao waharibiwe dakika hizi, dakika hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu inayotesa maisha yangu, roho za giza zilizofunga kutoinuka juu yangu, kutoinuka kiuchumi, kutoinuka kiafya, kutoinuka kiustawi wangu, kila vifungo vilivyofungwa juu yangu, kuolewa nisiolewe, roho ya giza inayofunga nisiolewe, katikati katikati iliyo sahihi saa hii, ewe shetani uliyenitenganisha, hakuna sahihi kwa damu ya Yesu. Juu ya vifungo natuma moto juu ya vifungo moto kwa damu ya Yesu. Sasa hivi, kifungo cha kutoelewa, kifungo cha kutoelewa kwa damu ya Yesu, kifungo cha kutokuzaa, kifungo cha kutokushika mimba, kifungo cha uharibifu wa mimba ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vifungo vyote vya kutokuoa ya Yesu, gereza ya kutokuoa kule vijana wa kiume, kwa damu ya Yesu, vijana wa kiume waliofungwa kwa damu ya Yesu, katika vifungo, toka, toka,
Maisha yangu.
Katika.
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 Fire.
Katika.
Fire.
Katika.
Fire.
Katika.
Fire.
Katika.
Fire.
Katika.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila mateka yanayotembea juu ya maisha yangu, tangu sasa na kuendelea, iwe nimepoa kwa damu ya Yesu.
Tangu sasa. Kwa damu ya Yesu.
Saa hii, saa hii, saa hii, fire! Teketea! Teketea!
Kwa moto.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Kwa moto.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Kwa moto.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa
Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Teketea!
Teketea.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Teketea.
Fire! Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Achilia.
Teketea.
Pepo.
Teketea.
Upako.
Kwa jina la Yesu.
Upako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa